Limitation be broken, be overshadowed in this beautiful today.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo.
We thank Tambua serikali yako ya mbinguni. Each and everyone.
Tunashukuru kwa ajili ya kila mtu hapa,
They are released in the name of Jesus.
na anawaachilia kwa damu ya Yesu.
They are released in the name of Jesus.
Wameachiliwa kwa damu ya Yesu.
They are released in the name of Jesus.
Wameachiliwa. Chapter 2.
Are you ready for the reading of the word?
Je, mupo tayari kwa usomaji wa neno?
Inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Sema, Roho Mtakatifu, nisaidie kuelewa neno lako.
Holy Spirit, help me to understand your word.
Amen.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 2.
2 Kings chapter 2.
Naomba unisikilize kwa makini sana,
I want you to hear to me attentively.
kwa sababu kuna kitu ambacho kwenye moyo wangu kinacheza sana, yaani nakifikiria sana.
There's something in my heart that is creaking in my heart that I'm thinking of.
Kwa nini mtu aliyeokoka awe maskini?
I'm saying, why? For a born-again person to be poor.
Kwa nini aliyeokoka
Why? The one who is born again continuing being sick.
aendelee kuwa mgonjwa? Kwa nini mtu aliyeokoka afe kabla ya wakati?
Why? A born-again person to die before his time.
Kwa nini mtu aliyeokoka afiwe?
Why? A born-again person to lose the beloved one.
Kwa nini?
Why?
Ndio kinataka kukifundisha hapa.
This is what I want to teach here.
Ukisoma ili andiko
When you read this scripture,
inasema wakati Bwana alipokuwa karibu kumchukua Eliya kwenda mbinguni kwa upepo,
when it was about time for God, for the Lord to take Elijah into heaven by the whirlwind.
kwa upepo wa kisulisuli,
For the whirlwind.
Eliya na Elisha walikuwa njiani wakitoka Gilgal.
And Elijah and unto Elisha said,
Eliya akamwambia Elisha,
he said to Elisha,
kaa hapa Bwana,
tarry here,
kaa hapa, Bwana amenituma Bethel.
tarry here, for the Lord has sent me to Bethel.
Ngoja nikuwekee mfano hivi.
Let me give you an example.
Tuko safari.
We are traveling.
Sio kama unanielewa.
Are you understanding me?
Tuko safari.
We are traveling.
Tunaondoka.
We are going.
Tukiwa njiani
When we are on the way, we are moving together.
tunaenda wote. Nasema kaa hapa, Bwana amenituma.
And then I tell you, sit here, for the Lord has sent me.
Kuna mahali naenda.
I'm going somewhere.
Wewe kaa hapa.
Sit there.
Ni neno zuri.
Is it a good word?
Tuko safarini.
We are traveling together.
Kaa hapa, Bwana amenituma.
And then I tell you, sit here. The Lord has sent me.
Hatujakosana, hatujapigana.
We have not quarreled. We have not fought.
Inatufundisha nini?
What does this teach us?
Kuna mmoja ameambiwa na Bwana, lakini kuna mwingine anafuata.
There's one person who has been taught with the Lord. And the other one is just following. Amen.
Inatufundisha nini?
What does it teach us?
Unaweza ukavunjwa moyo na mtu aliyeitwa, lakini hiyo
You can be heartbroken for the person who is called. But that, it doesn't cause you.
haikufanyi wewe kuachana na aliyeitwa.
It doesn't cause you to live late just like that.
Narudia tena.
I'm going to say this again.
Tuko safari, tunaenda.
We are traveling. We are moving together.
Tunaenda.
We are moving together.
Alafu mimi na discourage ile.
And then me, I discourage you.
Kaa hapa.
Sit here.
Niliyeitwa ni mimi.
It's me who's called.
Wewe kaa hapa.
You sit here.
Sasa ngoja tusikie maneno ya leo.
But let's hear the word of Lay.
Tusikie maneno yako.
We want to hear your word.
Ngoja tusikie maneno yako.
And we want to hear your word.
Kama inaweza kuwa kweli.
If they can be the true words.
Eliya akamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenituma Bethel.
Elijah said to Elisha, tarry here.
Lakini Elisha akasema, kwa hakika kama Bwana aishivyo na wewe uishivyo, sitakuacha.
And Elisha said unto him, as the Lord lives, and thou so also live, I will not leave you. I will not leave you.
Sitakuacha. Kwa hiyo, oh my God. Unajua, sikiliza, inaonekana kama ni waki na kwa nini nilikuwa najiuliza kwa nini kuna umaskini, kuna magonjwa, kuna kufiwa ndani ya makanisa.
I was asking why the sickness, death, and poverty in the church.
Shetani anatoka wapi kwenye maisha ya watu waliookoka?
Where is the devil coming from? In the born-again People's life.
Mungu akanifunulia hawajapatikana watu ambao wanasema kama aishivyo Baba, kama aishivyo Mungu na kama aishivyo Ephraim, sitakuacha.
God revealed it to me. There are no people who are ready, who are saying, as the Lord lives, as the Lord lives, and as Ephraim lives, I shall not leave you.
That is a big issue.
Hiyo ni kitu kikubwa sana.
Hawajapatikana watu ambao wanasema kama aishivyo Mungu na kama aishivyo Ephraim, sitakuacha Ephraim
There are no people who are saying, as the Lord lives, and as Ephraim lives, I shall not leave you, Ephraim,
kwa vyovyote.
for anything.
Hata univunje moyo, sitakuacha.
Even if you break my heart, I shall not leave you.
Hata kitokee kitu gani, sitakuacha.
Even if whatever happens, I shall not leave you. This life, this life, this life.
Haya maisha, haya maisha. Kuna mtu Mungu anamuita.
There's somebody God has called you.
Ngoja nisome. Rei, unaweza kukaa. Batore bosaya manga. Andele bibisika. Ile mstari wa 3.
Verse 3.
Wana wa manabii waliokuwako huko Bethel wakamjia Elisha na kumuuliza, je, unajua ya kwamba Bwana atakuondolea bwana wako leo?
And the sons of the prophet that were also in Bethel, they came to Elisha and said unto him, Do you know that the Lord shall take away your master?
Anasemaje?
What has he said?
Anasema hivi, hivi unajua ya kwamba Bwana atakuondolea bwana wako leo?
He's saying this. Do you know that the Lord will take away your master today?
Wana wa manabii,
And the prophets, the children of
wana wa manabii wameenda kuvunja moyo Elisha ya kwamba huyo unayefuata, huyo unayefuata, huyo unayefuata leo hii anaondolewa.
they went to discourage Elisha that the one you're following, the one you're following, the one you're following, today will be removed, will be taken away.
Elisha akasema nafahamu, nafahamu, hata kama najua ataondolewa, hata kama najua ataondolewa, lakini bado ninambana,
Elisha said, I know, I know. Even if he will be taken away, even if I know he will be taken away, but until today I will not leave him.
sitamwacha. Mnaweza mkamwacha nyinyi.
You can leave him.
Yes, nyinyi ni wana wa manabii.
Yes, you are the sons of the prophet.
Yes, mnajua hata mnaelewa haya mambo.
And I know you understand that me, Elisha, I'm not a son of prophet.
Lakini mimi Elisha sio mwana wa manabii na wala sielewi mambo ya rohoni, ila nimekuwa na nabii karibu, sitamwacha.
And I don't understand it. But I'm with the prophet. I shall not leave him.
Manake sikiliza, kuna watu wamekutangulia kwenye huduma.
It means this. There are some people who have come before you in the ministry.
Ukijua kukopareti na mtu aliyeitwa, waweza kuwa bosi wao.
When you just discover cooperating with the person who is called, you can be their boss. Amen.
Oh my goodness. Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Kitu fulani Mungu amenipa leo asubuhi kinaweza kikakusaidia.
There's something God has given me this can help you.
Why the church is dying?
Kwa nini kanisa inakufa?
Why people are calling themselves dead?
Kwa nini watu wanajiita wafu?
Kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike.
There's something that it needs to be done.
Nani anayekuvunja moyo usifuatane na Ephraim?
Who is breaking up for you not to follow Ephraim?
Nani analeta maneno ambayo inaweza yakamfanya Ephraim aanze kumwangalia namna hii?
Who is bringing words which can cause you to start looking at Ephraim?
No! Kama Mungu mwenyewe alimwita huyu Ephraim, alimwita huyu Ephraim, alimwamini huyu Ephraim, wewe unatakiwa kumwamini aliyeitwa.
As the Lord himself called this Ephraim, he got this Ephraim, he believed this you just need to believe him, the one who is called.
Siku moja
One day,
nilikuwa kanisani kwangu kwa zamani,
I was at my church, in the old church.
Mungu ameniambia niondoke,
God told me to leave that place.
na sikujua naondokeje,
And I didn't know how am I going to leave that place.
kwa sababu sauti ya Mungu, nilikuwa naingia ofisini,
I was entering into the office.
nimetoka namna hii, naingia ofisini, Mungu akaniambia ondoka kanisani hapa.
I was coming out like this. I was entering the office. God told me, leave this church. I said, hey, me to leave. Where do I go?
Mungu hakuniambia ninapotakiwa kwenda.
He never told me where to go.
Baadaye kikatokea kitu.
And another thing happened.
Ondoka mahali hapa.
Leave this place.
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 Nikasema, Mungu,
I said, God,
siwezi kufanya hicho kitendo.
I can't do that thing.
Siwezi kuachana na huyu mzee.
I can't leave this old man.
Kwa sababu namba moja, mimi nimekuwa kama muhuni muhuni hivi, lakini yeye ameniamini.
Because one, I was somebody who wasn't straight by
Natokaje mahali hapa?
Why do I leave this place?
Mungu akaongea na mtu.
God spoke to another person.
Akamwambia, pikeni chakula.
He said, prepare food.
Pika chakula.
Cook food.
Mungu alipoongea na mimi hivyo,
When God spoke to me like this, I prepared the food.
nikapika chakula. Nikapika chakula.
I prepared the food.
Supu Ya kuku.
Nice soup. Soup, chicken soup.
Na chapati.
With chapati.
Nikamwita mzee.
I called the old man.
Tukawa tumekaa pamoja.
And we sat together.
Tukawa tumekaa namna hii.
When we sat like this, When we were eating, I hold the mic.
Tukawa tunakula. Nikashika mic. Nikasema, Baba, naona wito wangu sasa.
I said, Father, I can see my calling now.
Naitwa huku na huku.
I'm called here and there.
Huku na huku.
Here and there.
Naomba nipunguziwe majukumu.
I'm asking, Let me, for this calling that you...
Nilipokuwa namaliza tu namna hii,
When I finished talking like this,
akawatuma yeye mwenyewe akaniita mimi na mke wangu.
He called me and my wife.
Akaweka mikono juu yetu.
He laid his hands on us.
Akasema, Mungu akawasaidie kwenye huduma.
He said, God, may the Lord go and help you in the ministry.
Kwenye huduma.
In the ministry.
Kwenye huduma.
In the ministry.
Sio kama unanielewa nachosema.
Do you understand?
Mungu akawasaidie kwenye huduma yenu.
God to help you in your ministry.
Na nikasikia sauti.
And I heard the voice.
Nikasikia sauti.
I heard the voice.
Kama kichuguu hivi.
I heard the voice.
Sio sauti, nikaona.
I saw
kama kichuguu. Vile vichuguu si mnavifahamu jamani? Lakini maji yanatokea pembeni namna hii.
And water was coming out from all over.
Maji yanatokea pembeni namna hii.
Water was coming out from all over.
Na nikaambiwa, huduma yako haitaharibiwa kwa sababu ya huu msingi.
And I was told, your ministry shall not be destroyed because of this foundation.
Na ndio maana iweje hata nibaki na mtu mmoja, huduma hii haitaharibiwa kwa sababu ina msingi wa kuheshimu nilikotoka, niliheshimu.
It doesn't matter even if I can one person, this ministry because it has the foundation, the honoring where Elijah wanted to know.
Ya kwamba labda Elisha amesikia maneno ya wana wa manabii.
Maybe Elisha has heard the words of the prophet.
Anasema hivi, kaa hapa, Bwana amenituma kwenda Yeriko.
He says, stay here. The Lord has to go to Jericho.
Oh my goodness. Tatu. Naye akajibu, kwa hakika kama Bwana aishivyo na wewe uishivyo, sitakuacha.
And he said, as the Lord liveth, and your soul liveth, I will not leave you.
Hivyo wakaenda Yeriko.
And they went together to Jericho.
Mstari wa 5.
Verse 5.
Wana wa nabii waliokuwa huko Yeriko wakamwendea Elisha na kumuuliza, je, unajua ya kwamba Bwana wako
And the sons of the prophet were there in Jericho. They went to Elisha and said unto him, Do you know the Lord, your Lord?
atakuondolea bwana wako leo?
The Lord will take away your master today.
Akawajibu, ndiyo najua, lakini msizungumzie juu ya jambo hilo.
And he answered, it's true, I know. And don't speak over that.
6.
Verse 6.
Kisha Eliya akamwambia, kaa hapa, Bwana amenituma kwenda Yordani.
And Elijah said unto them, the Lord has sent me to Jordan.
Naye akamjibu, kwa hakika kama Bwana aishivyo, wewe uishivyo, sitakuacha.
And he said, as the Lord liveth, and your soul liveth, I will not leave you.
Hivyo wote wawili wakaenda pamoja.
And the two went together.
Hallelujah.
Amen.
7.
7.
Wana wa manabii, wana 50 wa manabii
And the sons of the prophet, the 50 sons of prophets,
wakaenda na kusimama kwa mbali
and they stood very far
kuelekea mahali ambapo Eliya na Elisha walikuwa wamesimama
where Elisha and Elijah were standing, to the river of Jordan.
kando ya mto Yordani. Eliya akachukua vazi lake
And Elijah got his clothes, and he got it,
akalisokota na kupiga nalo maji.
and he struck it on the water, and the water
Maji yakagawanyika upande wa kuume na upande wa kushoto, nao wawili wakavuka.
separated to the left, right, and to The left. And the two passed on the dry ground.
Una uhakika wa kuvuka.
There
Sisi kama mnanielewa, nasema una uhakika wa kuvuka.
is good truth of
Gusa jirani yako, tikisa tikisa namna, mwambie una uhakika wa kuvuka.
you have the truth that you are going to.
Kama una baba ambaye amepakwa mafuta.
If you have a father who's anointed, then naongea na mtu mahali hapa.
Am I talking to somebody here? Nasema una uhakika wa kuvuka.
Are you truthful that you are going to cross over
Kuvuka magonjwa ambayo yameandaliwa, kifo ambacho kimewekwa, ushetani ambao umewekwa mbele yako.
the sickness, the death that has been, the that has been put
Kuna vazi mahali hapa.
There's a cloth,
Makadorobosaka. Nasema kuna vazi.
there's a garment.
Biblia inasema walipokuwa na safiri namna hii, mbele yao kulikuwepo na mto usiovukika, usiovukika.
The Bible says, when they were traveling, before them, there was a river. The river that
Na Biblia inasemaje?
can never be crossed. The Bible says, the prophet of the Lord, Elijah, got his garment
Nabii wa Bwana Elia akasokota vazi lake namna hii, akapiga maji, afu wote wawili wakavuka.
and he stretched on the water, and the two of them.
Ni wakati wa sasa ambao Mungu analeta upako, na huo upako upo sasa wa mimi na nyinyi kuvuka.
It's your the Lord is trying and that anointing to me and you to cross over.
Kuvuka, hautaachwa nyuma.
You shall not
Kama unaelewa, hautaachwa nyuma.
if you understand, you shall be
Kama unaelewa haya mambo, kama unaelewa upako, hautaachwa nyuma.
if you understand, if you understand,
Ni wakati wako wa kuvuka.
it's your time to cross.
Kila milima inasawazika mbele yako, kila magonjwa yanaondolewa kwenye mwili wako, kila kifo kilichotakiwa kikupate hakitakupata tena.
Whatever mountain is level.
Si kama naongea na mtu mahali hapa, something God is doing.
Am I speaking to somebody? Kuna kitu Mungu anafanya.
Biblia inasema kulikuwa na mto mbele yao, hawezi kuvuka, lakini Elisha
The Bible says there was a river before them. They can't cross it over. But
amebanana na nabii
Elisha was together, squeezing himself to the prophet with Elijah.
na Elia. Biblia inasema akachukua vazi,
The Bible says he got his garment.
wala kumwomba Mungu,
He never asked God,
kizuizi hiki kiniondoke Bwana, naomba Bwana ili jaribu liondoke mbele yangu, haya magonjwa yaondoke.
this hindrance to be removed, Father. Father, I ask this trial to be removed, this sickness to be removed.
Akasema hapana, vitu vingine sio vya kumwambia Mungu, vitu vingine sio vya kumwambia Mungu.
He said no. There are other things you don't need to ask God. Other things are not supposed to tell God.
Akasokota lile vazi, pa, maji yakagawanyika.
He just got his garment, bar on the water. The water separated. Let me tell you, there is anointing upon everything, separating the water.
Nikwambie kuna upako juu ya Ephraim wa kugawanya maji. Haleluya!
Amen.
Kuna upako juu ya Ephraim ya kuondoa vizuizi.
There is an anointing over everything of removing the hindrance.
Kuna upako juu ya Ephraim wa kuondoa magonjwa.
There is an anointing of everything of removing sickness. Hallelujah.
And the anointing you believe,
Na upako ambao unaamini,
the anointing you honor,
upako ambao unaheshimu utakusaidia.
it will help you. If you don't honor the anointing,
Kama uheshimu upako,
my goodness, you live in this earth
nakwambia utatembea mahali au utaishi kwenye, utaishi kama mpagani ambaye haamini.
like a pagan. Elisha alikuwa na siri moja, kama Bwana aishivyo,
Elisha had one secret: as the Lord liveth, I will not leave you.
siwezi kukuacha. Kama Bwana aishivyo.
As the Lord liveth.
Kanisa la leo lina tatizo gani?
What problem does the church of nowadays?
Hakuna aliyejiapiza ndani yake
No one has sweared in him,
kama Bwana aishivyo, sintamwacha huyu.
as the Lord liveth, I shall not leave this one.
Na ndio tatizo kubwa.
That's the biggest problem.
Na ndio tatizo kubwa.
That is the biggest problem.
Mungu amewahi kunifunulia akaniambia, ukichukulia kauli ya kiongozi wako kiurahisi,
God revealed this to me that if you take the lifestyle of your leader, you take it so simple,
umeingia kwenye mtego usiokuwa kawaida wa upagani.
then you have entered into a trap that is not ordinary for the pagans.
Umefungulia Bomba la matatizo.
Then you have opened the tap of problems.
Alo, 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 alo.
Hello?
Dada Ana miaka ya nyuma
There are some, my sister Anna, the past years, she saw the pot, the big pot, the big pot.
akaona sufuria lile sufuria kubwa halina mfuniko, midudu inaingia mle kwenye sufuria.
That big pot, it had no lids. And insects were entering in that pot.
Na kulikuwa na confusion ndani ya kanisa, kulikuwa na matatizo ndani ya kanisa.
And there were confusion and problems in the church.
Akanifuata akaniambia, anasema kwa sababu wameshindwa kuheshimu upako ulioko juu yako,
She followed me and told me, because they have failed to honor the anointing upon you,
wamefungulia matatizo, shetani anajiingilia anavyotaka kwa watu.
they have opened to the problems and the devil is entering to oppress people.
Si kama naongea na mtu mahali hapa.
Am I talking to somebody?
Mungu kama amemweka mtu, heshimu.
If God has placed a person, respect that person and his position.
Heshimu nafasi yake. Heshimu nafasi yake. Kwa sababu ni Mungu amemweka.
Because it's God who has positioned him.
Akikwambia asubuhi saa 2, fika saa 2.
If he has told you in the morning 7 hours, be here.
Akikwambia saa 1, fika saa 1.
If he tells you 6 hours, be here at 6.
Si kama unanielewa anachosema.
Do you understand me?
Kama unanielewa, naomba ushike mkono wako.
If you understand it, lift up your hand like this.
Hiki ninachokizungumza si kwa faida yangu, ni kwa faida yako wewe, ili uweze kushinda hapa duniani.
This what I'm saying. It's not for my own good. It's for your own good. For you to overcome.
Hapa kuna majoka usiyoyaona, kuna majini usiyoyaona, kuna wachawi haujauona huo uchawi, na wote hawa wametumwa kuua, kuchinja, kuharibu, ili usichinjwe, ili usiharibike, ili usiteketee.
Here on earth, there are some snakes that you don't see. There are demons that you don't see. There are witches you have not seen yet. And all this, they have been sent to destroy, for you not to be cut off, for you not to be destroyed, for you not to be.
Unahitaji kuheshimu upako au kuheshimu mtu ambaye Mungu amemweka mbele yako, ili uweze kufika ambako Mungu amekusudia.
You are supposed to respect or honor the anointing, honor the person that is for you to reach where God has purposed you to.
Siku moja nilikuwa nimelala
One day, I was sleeping in the morning,
asubuhi kama saa 10 hivi,
around the 04 somewhere there.
namuona mtu anafungua kule hapo kwenye nani, kwenye bati,
I saw a person. He was opening there on the roof.
anafungua.
He was opening.
Ni mlokole ananena kwa lugha, lakini amekuja kuroga.
He's a born-again person speaking in tongues, but he came to witch me.
Akaona aibu.
And he was ashamed. He said, eh, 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 eh.
Hey. Hadi leo hana amani.
Up to today, he doesn't have peace.
Jamani, kuna upinzani mkubwa. Kama hautafuata kanuni, hautafika kwenye kile ambacho Mungu amekusudia.
There is great opposition if you want honor or respect that God has placed before you. You want to reach your destiny.
Kiongozi wako anahusika sana kukufikisha kule ambako Mungu amekusudia wewe ufike.
Your leader really wants you to reach where the Lord has purposed you to reach.
Oh yeah. Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema hallelujah.
Hallelujah.
Tulikuwa mstari wa ngapi jamani? Wa 7.
Wasaba.
Wa 8. Wa 8 anasemaje?
And Elijah took his mantle and wrapped it together.
No. Can you go again to 7 if you...
And 50 men of
Na watu 50
the sons of the prophets
wana wa manabii
went and stood to view afar.
wakaenda mbali, wakawa wanaangalia kitakachotokea kati ya Eliya na Elisha.
And they too stood by Jordan.
Wakasimama karibu na Yordani.
And Elijah took his mantle
Na Eliya akachukua lile vazi lake
and wrapped it together
na akalifungua, akalizungusha pamoja,
and smote the waters, and they were divided in 13th and 13th, so that they too went over on the dry ground.
akayapiga maji, na maji yakagawanyika, na wakapita wote.
Verse 9. And it came to pass, when they were gone over, that Elijah said unto Elisha, ask what I shall do for thee.
Jamani, hebu sikilize. Anasema huyu ni Elia. Naomba kila mmoja asikilize. Very serious this.
Hiki kitu cha muhimu sana.
Very serious.
Hiki kitu cha serious sana.
Elia anamwambia Elisha,
Elijah said to Elisha, ask whatever you want me to do for you, and I'll give you, before I be taken away from you.
omba unachotaka, nitakupa. Oh my goodness. God, kabla sijaondolewa kwako.
And Elisha said,
Akasema,
I pray thee.
ngoja nirudie. Walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, niambie nikufanyie nini kabla sijaondolewa kutoka kwako. Hivi unajua ya kwamba Mungu ameweka majibu kwangu kuhusiana na maisha yako.
God has given me, has pressed answers to me concerning your life.
Sijawekwa tu kwa ajili ya kukujenga,
I'm not here just to build you.
lakini kuna vitu naweza nikasema kwenye maisha yako
There are some things that I can speak into your life,
na vikafanyika kiurahisi.
and they can be done so simply.
Sasa hebu angalia hapa.
Look here at the Bible.
Elia anamwambia Elisha,
Elijah is telling Elisha,
niombe unachotaka
ask me of whatever you want me to do for you, and I'll do it for you.
nami nitakupa. Nitakupa.
I'll give you.
Niombe unachotaka nami nitakupa.
Ask me whatever you want, and I'll give you.
Unajua kitu gani?
Do you know what?
Anaangalia huyu kijana anastahili upako wangu.
He's looking at this young man deserves my anointing.
Huyu kijana anastahili upako wangu.
This young man deserves my anointing.
Kwa sababu nimemvunja moyo, hakuvunjika moyo.
Because I've broken his heart. He's not broken.
Nimemtia hasira, hakutia hasira.
I've put him aside. He had no anger over me.
Nimemjaribu kumtenga na mimi, lakini amekataa kutengwa na mimi.
I've tested to separate him. He has refused to be separated.
Anastahili upako wangu, anastahili kupokea anachotaka kutoka kwangu.
He deserves my anointing. He deserves to receive what he wants from me.
Alafu anamwambia hivi, can you read there?
And he's telling him.
Elisha anasemaje? Tusikie alichoomba.
And Elisha said, I pray thee, let a double portion of the Spirit be upon
Aha. Aha. Anasema ninaomba upako mara mbili ulioko kwako. Double portion of the Spirit. No. Jamani, mtu anacho kimoja, unaweza ukamwomba viwili.
How can you ask for somebody who only have one for two?
Lakini ukiwa chini ya mtu kwa uaminifu
But if you are under somebody in faithfulness, it is possible.
inawezekana. Si kama na mtu ananielewa anachosema.
Do you understand me?
Ukiwa chini ya mtu kwa uaminifu, ukaamua kuwa mwaminifu, inawezekana.
If you are under somebody in faithfulness and you decide to be faithful, it is possible.
Na ndipo kwenye ushindi hapo.
That's where victorious is or overcoming is.
Mungu alipokuwa anafunua mimi kwangu leo,
When God was revealing this to me today,
nilikuwa naiona nilikuwa naona kama kitu cha kawaida.
I was seeing it to be so simple, something so ordinary.
Lakini nikasikia ndani mwangu, hiki ndicho kinachofanya watu wawe wagonjwa, wafe.
But I heard it. That's what is causing people to be sick and die.
Hiki ndicho kinachofanya watu wawe maskini.
This is causing people to be poor.
Hiki ndicho kinachofanya wakikutana na kizuizi kiwazuie,
This is causing people when they meet hindrances to be hindered.
kwa sababu hawana upako wa leader.
Because they don't have the anointing of the leader.
Kile kinachokufanya leader upite
That is which is causing the leader to pass through.
hakiko kwao.
It's not to them.
Oh my goodness. Hebu sema hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Elia akamwambia, umeomba kitu kigumu.
Elijah said, you are asking something that is so
Naomba uguse huyo jirani yako.
hard. Touch your neighbor. I don't know where they are sleeping or what.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Gusa tena bega lake.
Touch your neighbor's shoulder.
Mwambie dogo talipia kitanda.
You shall pay for the bed. Hallelujah.
Alisema. Akasema umeomba kitu kigumu.
You have asked something that is so hard to do.
Umeomba kitu kigumu.
You have asked me something That is so hard to be but when you see me,
Lakini ukiniona, manake anaendeleza kusema, ukiendelea kuwa mwaminifu na kuwa na moyo mzuri kwa ajili yangu,
if you continue being faithful and having a true heart to me,
ukiendelea kujiunganisha na mimi,
and you continue joining, connecting yourself to me, to be faithful to me,
kuwa mwaminifu kwangu, huo upako uliowambieni, wanaheri wasiokwazika na mimi.
he said, God, they are blessed are they that are not hurt with me.
Alikuwa anazungumzia kuhusiana na uongozi, leadership.
He was speaking concerning the leadership.
Anasema una heri.
Blessed is the one.
Nasema una heri.
Blessed is the one.
Unasema una heri usiyekwazika na aliyeko mbele yako, hata kama ana makwazo, hata kama haumuelewi elewi, madamu unajua, naomba nisikie, madamu unajua ni Mungu amekuleta mahali hapa, acha mambo ya kukwazika kwazika.
Blessed is the one who is not hurt with the person before you. Even if he's hurt, even if you don't understand it, as long as you know, as long as you know, it's God who has brought you here. Stop being hurt.
Niseme nisiseme?
Can I say it or not?
Seme nisiseme?
Can I say it or not?
Si kama kuna mtu anasikia Roho Mtakatifu anayosema.
Is any person hearing what the Holy Spirit?
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen. Hebu endelea hapa sijui.
Amen.
Soma tukua mstari wa ngapi? 11. Elisha akajibu, naomba nirithi sehemu maradufu ya roho yako. Eliya akasema, umeomba jambo gumu, lakini kama utaona wakati ninapoondolewa kutoka kwako, litakuwa lako, la sivyo hautalipata. La sivyo hautalipata.
You shall not be so.
Manake hiki kitu unapata kama unakuwa aware na yule ambaye Mungu amemtuma kwenye maisha yako.
This thing you can receive when you are aware to a person that has been sent before you.
Sikiliza mstari wa 10. Walipokuwa wakitembea pamoja na kuzungumza, ghafla, hebu sema ghafla, gari la moto na farasi wa moto walitokea na kuwatenganisha wao wawili, na Eliya akapanda mbinguni katika upepo wa kisulisuli.
When they were moving together, speaking together, suddenly, suddenly appeared a chariot of fire, horses of fire. They appeared. Both ascended, separated. Elijah went up with a whirlwind.
Elisha aliona hili na akapaza sauti, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapinda farasi wake.
Elisha saw this, and he cried, my father, my father, the chariot of Israel, my father, my father, the chariot of Israel, and the horsemen.
Naye Elisha hakumwona tena.
Therefore, Elisha, he never saw him again.
Kisha akazishika nguo zake mwenyewe na kuzirarua, yani akatoa uwezo wake, akaliokota lile vazi lililokuwa limezunguka kutoka kwa Eliya, kisha akarudi na kusimama.
He just held on his clothes himself and rent it. And he took his he picked that cloth which was round from Elijah, and he went back and stood.
Oh my God. Oh, ukingoni mwa Yordani.
He went before the Jordan River.
Hebu sikiliza.
Listen.
Wameenda na Eliya namna hii.
They were moving together with Elijah and Elisha.
Mto mkubwa mahali hapa usiovukika.
And the great river, you can't cross over.
Hakuanza kumwomba Mungu, akachukua vazi lake.
He never asked God. He just got his clothes, a garment, and do pa.
Pa! Oh my goodness. Pa!
Pa.
Maji yakagawanyika.
The water separated.
Wameenda huko.
They went there.
Amerudi na vazi la baba yake.
He came back with the clothes of his father.
Mto umeshajirudi.
The river was up.
Manake matatizo yanaweza karudi.
Problems can come back.
Akachukua vazi la baba yake.
He got the clothes for his father.
Pa!
Bam!
Maji yakagawanyika.
There's water separated.
Si kama unanielewa ninachosema.
Do you understand?
Kuna upako asubuhi ya leo ambao unakujilia kama utafanya maamuzi ya kwamba Baba akisema kesho tutakuwepo, nitakuwepo.
There's an anointing this that is coming upon you. If you make a decision, if my father says, tomorrow will be here, I'll be here.
Akisema mchana nitakuwepo, nitakuwepo.
When he says in the afternoon, I'll be here.
Kuna vazi ambao Mungu ananitumikisha nalo, litaanza kutenda, litaanza kutenda kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
There's a garment the Lord has sent it will start working. It will start working. In the name of Jesus and by the blood of Jesus.
Kila mtu aseme amen.
Amen.
Ninaona bahari ikigawanyika mbele yako.
I can see the river being separated.
Kuna tatizo kubwa,
There's a big problem.
lakini Elisha alijua ya kwamba ili nifikie hatima yangu.
But Elisha, he knew, for me to reach my destiny.
Oh my God. Elisha alikuwa anasema hivi,
Elisha was saying this.
hata kama Sijaitwa na Mungu, hata kama sijapakwa mafuta na Mungu, maadamu kiongozi wangu amepakwa mafuta, nitafikia hatima yangu.
Even if I'm not called by God, even if I'm not anointed by God, as long as my leader is anointed, I'll reach my destiny.
Sijui kama unanielewa ninachosema.
Amen.
Hata kama sijaitwa na Mungu, lakini kiongozi wangu ameitwa, na mimi nimeitwa.
Even if I'm not called by God, but my leader is called, and me, I'm also called.
Siku moja nikasikiliza Mungu akisema, nisikia sauti ya Mungu.
One day I heard God say, I heard the voice of God.
Mungu anasema, Ephraim, nimekuita unitumikie, nami nitakufanikisha.
God was saying, Ephraim, I've called you for you to serve me, and I will prosper you.
Na nakumbuka nilikuwa nimelala chali namna hii.
And I was sleeping upside down like this.
Mungu akaniambia, nimekuita unitumikie, nami nitakufanikisha.
God told me, I've called you for you to serve me, and your ways will be prospered.
Unajua hii kauli ni ya nani?
Do you know this way?
Sio ya Ephraim tu peke yake.
Not just for the one under him.
Walioko chini ya upako huu, Mungu bado anasema, nimekuita Re, nimekuita Mama Paulo, nimekuita Lucy, nimekuita, nimekuita,
God is saying, I've called you. Hey, I've called you. Power. I've called you. I've called you. Hey, hey.
nimekuita unitumikie, nami nitakufanikisha.
I've called you for you to serve. And me, I'll
Wako wapi watu ambao wanasema pastor wangu ameitwa, nami nimeitwa?
where who are ready. But pastor is called. Me have called.
Kwa sababu ameitwa, nami nimeitwa.
Because he's called, and I'm also called.
Upako ulioko juu yake uko juu yangu pia.
The anointing upon me. Amen.
Muunganiko huo, huo muunganiko huo ndio shetani anauogopa ndani ya kanisa sasa hivi.
The connection there. That connection. That is what the devil is scared of.
Hiyo ndio serikali.
That is the government.
Na ndio maana hata kwenye ndoa Biblia anasema hivi, mwanaume atamwacha baba yake.
Even in the marriage, the Bible says, the man shall leave his mother and father.
Oh, mama, Hallelujah, hallelujah. Kuna kitu Biblia inasema akamuumba mtu.
God created man.
Oh my goodness. Naomba mwanaume mmoja aje hapa ambaye anajua ni mwanaume.
One man to come here.
Amegwaya. Jamani, hii hakutojua wewe ni mwanaume. Ndio mnawasumbua wake zenu, nasikia mimi ni mwanaume. Nani asiyejua?
Hallelujah.
Mungu anasema na tufanye mtu.
And God said, let's make man.
Na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale.
Let's make man in our own image and in our own likeness, so that they can rule.
Unaweza ukasema na tufanye mtu.
You can say, let's make man.
Hiyo ni we call single, right?
Yes, it's single. One.
Tufanye mtu kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, afu wakatawale.
Let's make man in the likeness of God and in the image of God, for them to rule.
Manake Mungu alipokuwa anamwangalia Adam,
In the other way, when God was looking to Adam, he was seeing Eva in him.
alikuwa anamuona Eva ndani yake. Lakini anazungumza na Adam, Eva aliyeko ndani yake alikuwa anasikia.
And he's speaking to Adam, Eva in him, he was listening. Amen.
Wakatawale.
For them to rule.
Kuna vitu hautatawala kama hautachukulia heshima ya standard ya juu kutoka kwa Mungu, kwa standard ya juu kwa yule ambaye Mungu amemweka mbele yako.
There are some things that you can't rule. If you want to take up the heavenly standard for you to honor that person who's been put before you.
Anasema wakatawale.
For them to rule.
Wakatawale.
For them to rule.
Kuna nguvu ya wewe kuunganika na mimi kwa moyo wa kweli ili tutawale pamoja.
There is power for you to connect yourself to me so that we can rule together.
Kuna vitu tu utazuilika
There are some things that you shall be hindered if you want to honor the anointing that is before you.
kama huheshimu anointing ambayo Mungu ameweka. Yesu akaulilia mji wa Korazini.
Jesus went to the city of Chorazin.
Akasema, ole wako Korazini.
He said, it's up to you, Chorazin.
Ole wako Korazini. Ungejua wakati wa kujiliwa kwako.
If you had known why I've come here.
Unajua mji wa Korazini walikuwa hawaamini.
The city of Chorazin, they didn't believe.
Hawaamini.
They didn't believe.
Hawaamini nini?
They didn't believe his word.
Hawaamini maneno ya nabii.
They didn't believe the word of the prophet.
Angesema ingekuwa Sodoma na Gomora, wangetubu na kurarua mavazi yao na kuvaa magunia.
If it was Sodom and Gomorrah, they would confess and tear off their clothes and put on the sack.
Lakini wewe umeweka uzito kutokuamini.
But you have put the hardness of not believing.
Jamani, Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Nasema Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Nasema Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Nipe tu dakika 5 nielezee kitu kingine ambacho nilikisikia ndani yangu.
Just give me 5 minutes for me to explain in my heart what I heard in me.
Hapo watu wangapi mmeelewa?
How many Understand this.
Hebu sema amen.
Amen.
Hii tutakuwa na nguvu katika kanisa hili.
We will have power or strength in this church.
Tuna baba mmoja, Ephraim.
We have one father, who is Ephraim.
Tushikane naye.
Let's hold on him or connect.
Hebu sema amen.
Amen.
Una fedha, Mungu amekusaidia, imekuja mikononi mwako, nipeleke redioni watu wanisikie.
You have money. God has helped you. The money has come. Take me to the radio that the Lord people should hear.
Nikikwambia kesho, hata kama sio siku ya ibada, nikikwambia kesho tunafika hapa, fika.
If I tell you tomorrow we are coming here, even if it's not the day of the service,
Kitu kinachoua kanisa sasa hivi ni uhuru.
the thing that
Naomba Isaya 55 mstari wa 8.
Isaiah 55 verse 8.
55.
55 verse 8.
Aliyepata hapo wewe.
For my thoughts are not your thoughts,
My thought are not your thought. Mawazo yangu sio mawazo yako.
neither are your ways my ways,
Njia zako sio njia zangu, anasema Bwana.
says the Lord.
Unajua, sikiliza.
Listen.
Wakolosai 1 mstari wa 13.
Colossians 1:13.
Biblia inasema
The Bible says,
Mungu alituokoa.
God saved us.
Tunaona huyu ameokoka.
This one is saved.
Alafu akamhamisha,
And shifted her.
akampeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo. Kaa hapo hapo, maana hujawahi kukaa siku zote kwenye maisha. Mnaona huyu amekaa hapa.
You have seen this one, she's sitting here.
Amehamishwa kwenye kiti kigumu.
She's been separated from this hard chair.
Amepelekwa kwenye kiti.
She has been taken to a soft sofa.
Akifika huku hivi anatakiwa aendelee kuongelea kiti kigumu au anaongea habari za kiti kigumu au anaongea habari za kiti hiki?
When she goes there, is she going to continue talking about the hard chair or about that soft sofa?
Si jamani, nimeuliza.
I'm asking you.
Huyu akiendelea kuongea maongezi ya kule,
If she continues speaking about the way she was there,
basi huyu hajajua kama ameokolewa na amehamishwa kutoka kule na kule.
then this one doesn't know that she has been shifted from the hardship to the soft seat.
Tunaona alivyo starehe.
Can't you see the way she's sitting comfortably?
Si mnaona alivyo starehe?
Can't you see she's sitting comfortably?
Tangia asubuhi umeiona kwa tabasamu yake. Sasa hivi ndio imekuja.
From morning, she didn't even smile, but you can see now she's smiling.
Sio kama mnanielewa ninachosema. Mnanielewa ninachosema?
Do you understand me?
Sasa Mungu anasema mawazo uliyokuwa nayo kule
God is saying, the thoughts that you had there, those are not my thoughts.
sio mawazo yangu. Sasa umeingia kwenye ufalme wangu.
Now you have entered into my kingdom.
Unachotakiwa mawazo yangu yawe mawazo yako, na mawazo yangu ni neno langu.
What you need, my thoughts to be your thoughts. My thoughts, it's my words. Amen.
Kama huku ulikuwa unajiita ni mwenye dhambi,
If here you are calling yourself a sinner,
huku unaitwa mwenye haki.
there you are called righteous.
Kama huku ulikuwa unaitwa mgonjwa,
If here you are called sick,
huku unaitwa ulishaponywa.
there you are called healed.
Kama huku ulikuwa unaitwa mtumwa wa shetani,
If here you are called a slave of
huku unaitwa aliyekombolewa.
there you are called who saved.
Na ndio maana Biblia inasema waliokombolewa, waliokombolewa na wapige kelele waseme tumekombolewa.
The Bible says, those who are saved, those who are delivered, let them shout. Say that
Walioponywa, walioponywa wapige kelele na waseme tumeponywa.
who are healed, the ones who are healed, for them say we are healed.
Si kama mnanielewa ninachosema?
Amen.
Acha kusema vitu, acha kusema vitu vya kule ulikotoka, anza kusema vitu vya mahali hapa.
Stop saying. Stop saying from where you are coming from. Start saying where you are now.
Unajua kuna tumaji.
Drink some water. You are honored today.
Umewahi kunywa maji hapa madhabahu?
Have you ever drank the water of the altar? Today you are honored.
Yanatosha bwana, sio?
That's enough. Don't finish the whole bottle.
Hallelujah. Kwa starehe kabisa.
Naomba mnisikilize vizuri.
I want you to listen to me.
Kuna vile Mungu ametuita kwenye ufalme wake.
There's a way God has called us into his kingdom.
Na hatusemi kama alivyotuita.
We don't speak like the way he has called.
Tunasema kama watu wa Agano la Kale.
We are speaking as the old people, the Old Testament.
Si kama unanielewa ninachosema.
Do you understand?
Saa zote unajiona wewe ni mwenye dhambi.
All the time you see yourself those thoughts that you are thinking that you are a sinner.
Anasema mawazo hayo unayowaza ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, ambia stop it.
Acha, you are shifted.
Umehamishwa, umeokolewa, umeokolewa.
You are saved. You are saved.
Yesu Mwokozi amekuokoa, ameokoa ulimwengu mzima.
Jesus our Savior has saved. Has saved the whole world.
Wewe ni mmoja wapo ya watu waliookolewa, waliohamishwa, wameingizwa.
You are one of them. For the people have been shifted. They have been taken.
Nasema umeingizwa, nasema umeingizwa.
You have been taken. You have been taken.
Sisemi umejiingiza, sisemi umejiingiza, nasema umeingizwa, nasema umeingizwa.
I'm not saying you have entered yourself. No. I'm saying you have been taken. You've been taken in.
Unajua kwa nini unajiangalia wewe?
Why do you look at yourself, checking yourself as you?
Ndio maana toba ni nyingi.
So many confessions.
Ukijiangalia wewe unaona matope, lakini ukimwangalia Kristo ambaye ndio tumaini la utukufu wako, ambaye ndiye nuru yako, ambaye ndio afya yako, ambaye ndio nguvu yako, utaanza kudharau hayo magonjwa, utaanza kuyadharau hayo magonjwa.
When you look at yourself, you can see mud. But when you look at Christ, that is the hope of your glory. The one is your glory. The one is your health. The one who is your... You shall overlook at the sickness. You shall condemn the sickness.
Kwa nini unayadharau?
You shall overlook at the sickness.
Kwa sababu mawazo
Why? Your thoughts.
yako hayahitajiki.
Your thoughts, they are not needed.
Yanayohitajika kwenye ufalme huu ni mawazo ya Mungu aliye hai.
The thoughts that are needed in this kingdom, the thoughts of the living God.
Tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu.
You are faithful when we gather our things.
I tell you, we are not sinners.
Sisi sio wenye dhambi.
We are not sinners.
Sisi sio wenye dhambi tena.
We have been delivered.
Sisi tumekombolewa.
Wewe niwaambie, kwa tunaposema mtu ameokoka nini?
Let me tell you. When we say a person is saved,
Watu wanadhania ni matendo.
it's the action.
Sikiliza, tunaposema mtu ameokoka, maana yake ni hii.
No. When we say somebody is saved, it means this.
Mungu anatoa asili ya dhambi ndani yako.
He's removing that ways of sin in you.
Anapanda asili ya haki.
He's putting the ways of righteous.
Kama unanielewa? Wakorintho 5 mstari wa 21.
Corinthians 5.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya dhambi.
The one who never knew sin, he was made sin.
Mungu anafanya Yesu kuwa mwenye dhambi.
God made Jesus to be a sinner.
Sisi anatufanya kuwa wenye haki.
He makes us to be righteous.
Hatujajifanya wenye haki, tumefanywa wenye haki.
We never made ourselves righteous. We were made righteous.
Sasa kinachotakiwa ni kukubaliana na alichosema yeye.
What is needed is just to accept or agree to what he has said.
Watu hawajajua maana ya belief.
The people don't know the meaning of believing.
Kuamini manake ninakubaliana na ulivyosema.
I accept or agree with what you have said.
Wewe umesema mimi ni mwenye haki,
You have said I'm righteous.
mimi napokea.
I just receive it.
Umesema mimi ni tajiri, mimi napokea.
You have said I'm rich. I just receive.
Oh my goodness.
Yeah.
Hebu ndio usome. Kuna kitu nakitafuta kwenye Isaya hiyo hiyo Isaya. Usikie maneno haya. Sikiliza.
Verse 9.
Kirudia kiti chako. Lakini kiti cha neema pia. Hebu sema amen.
Amen.
Tafadhali nisingependa mtu aondoke hapa kwa sababu nakokamalizia pia nikatamu.
I want to finish this. This what I'm finishing is very small. Verse 9. For as the heavens are higher than the earth,
Kama mbingu zilivyo juu sana kuliko mbingu.
so are my ways higher than your ways.
Anasema njia zangu ziko juu. Hebu sema njia zake ziko juu.
Njia zake, his ways are high.
Nimesema njia zake ni nini? Ni neno la Mungu.
His ways are the words of God.
Nimesema njia zake ni nini? Ni neno la Mungu.
His ways are the words of God.
Hebu endelea.
And my thoughts than your thoughts. Verse, okay, sorry. For as, verse 10.
Naomba nisikize.
For as the rain comes down,
Kuna mtu si una matatizo gani? Nataka kuongea vitu vya maana. Unajua utabaki kuwa wa zamani. Tunakuja kanisani tusikie kitu ambacho kitabadilisha future yetu.
we come to church to hear what that thing that will change our future.
Sasa wewe unawaza maandazi sasa, achana nayo.
Stop thinking of the fritters.
Naomba kila mtu apay attention kwenye hiki kitu.
I want you to listen to this.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu mahali hapa?
Gusa jirani yako mwambie hivi unaelewa?
Do you understand what I'm saying? Verse 10.
For as the rain comes down
Kama mvua inapokuja chini
and the snow from heaven,
na my God, sir, the snow from heaven.
and retains not threaten, but waters the earth.
Sasa ngoja nisome kwa Kiingereza. Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunywesha dunia na kuichipusha na kuistawisha, hivyo hutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji. Ndivyo lilivyo neno langu. Ndio hapo ninaposema kudwell. Lile litokalo katika kinywani mwangu halitalirudia tupu, bali litatimiza lile nilokusudia na litafanikiwa katika kusudi. You read it in English, verse 11.
Verse 11. So shall my word be, so shall my word be that goes forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I send it.
Gusa jirani yako mwambie unaelewa.
Do you understand?
Amen. Gusa tena huyu, ukiona amezubazubaa uhakikishe hadi anatabasamu. My goodness. Naomba nisikilize.
Listen to me.
Hapa Mungu anasema yeye Mungu ulituma neno,
And God is saying, it's God himself sending his word,
na anasema hilo neno halitamrudia
and that word shall not return to him
bila kutimiza alilolikusudia,
without accomplishing that which he has purposed.
na anasema litafanikiwa
And he said it shall prosper
katika kile alicholituma.
in whatever he has sent it to.
Wangapi wanaamini ya kwamba neno la Mungu ni kweli kama alivyosema?
How many believe that his word is true, just like he has?
Anasema litafanikiwa,
And he said it shall prosper
anasema litatenda na litarudi ikiwa limetimiza kitu.
and it shall work. It shall go back when it has fulfilled something.
Asubuhi ya leo nilipokuwa namuuliza Mungu, hili neno lina maana gani?
This morning, when I was asking God, what does this mean?
Kuna kitu nilichokipokea ya kwamba Mungu analituma neno lake kupitia unabii, kupitia mafundisho, kupitia kuhubiri, kupitia ufunuo.
I received one thing from God is sending his word through his prophet, through his teaching, through his preaching, through his revelation.
Si kama mtu ananielewa anachosema.
Do you understand me?
Mungu analituma neno lake kupitia mahubiri, kupitia ufunuo, kupitia mafundisho.
God is sending his word through his preaching, through his revelation, through his teaching.
Na akilituma hilo neno, nikwambie kinachotokea.
When he sent his word, do you know what comes out?
Neno likija ya kwamba leo umebarikiwa, anasemaje?
When the word comes, that lay you are blessed. What does he say?
Ile neno wewe inatakiwa lipokee, useme.
That word, you just have to receive it to say, I'm blessed.
Manake neno lililotumwa na Mungu limetumwa ili uliseme.
The word that has been sent by God, it has been sent for you to say it.
Unajua watu wanadhania tumesikia ni kuja kusikia neno la Mungu.
We are not sent to just listen.
Sikiliza, neno limetumwa na Mungu kwenye maisha yako ili wewe useme kila kilichotumwa.
Listen. The word, it has been sent by God to you for you to say what has been sent.
Kama neno la Mungu limesema wewe ni mwenye haki, inabidi useme ili lile ulilosema limrudie Mungu na kutimiza lilivyotumwa kwako.
If the word of God is saying you are righteous, you have to say, I am righteous. For that that you have said, to go back to God and to fulfill what has been sent to you.
Oh my goodness.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema neno la Mungu limetumwa.
The word of God has been sent.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema neno la Mungu limetumwa.
The word of God has been sent.
Lengo la mahubiri, nitarudia tena. Lengo la mahubiri, mafundisho, unabii au ufunuo, maana yake useme kile ambacho
The purpose of the preaching, the teaching, prophecy, or revelation, it means you speak what it has been said, what the word of God has said.
neno la Mungu limesema. Unaomba nisikilize.
Listen to me.
Gusa huyo jirani yako, maana ana madudu fulani ya kuchukua neno.
Touch your neighbor.
Huyo huyo. Ni imeanzia wapi?
Where is it starting from?
Naomba unisikilize.
I I want you to listen.
Kuna mwaka fulani Mungu amewahi kuniambia,
There was another year God taught me,
mtu fulani, mtu wa Mungu duniani, mtu mkuu sana,
a man of God is a man of God here on earth,
akaniambia upako wake uko juu yako.
that his anointing is upon you.
Sasa
And then
nikasione ule upako juu yako.
I never saw that anointing upon you.
Sioni upako.
I never saw that anointing.
Hata usiku nikasema mbona sioni ule upako?
I even in the night, Jesus is there.
Yesu yuko mahali pale. Anasikia unachosema.
He's hearing what you are saying.
Anasikia unachosema.
He's hearing what you are saying.
Sio kile unachojisikia.
It's not what you are saying.
Anasikia unachosema.
He's hearing what you are saying.
Sio vile unavyojiona.
It's not the way you are seeing yourself.
Ukisema nimebarikiwa, kuhani mkuu anachukua maneno yako.
If you say, I'm the high priest is taking your word, is taking your word.
Anachukua maneno yako. Hiyo ndio ibada ya kweli mbele za, anapeleka mbele za Mungu.
That is the true service. He takes it before God.
Anasema re amebarikiwa.
He's saying, Lord is blessed.
Anasema Esther amebarikiwa.
He's saying, blessed.
Anasema Ana amebarikiwa.
He's saying, Anna is blessed.
Anasema kama kuhani wa maungamo yako anasubiria unasema nini?
He is the high priest. He's waiting to hear what you're saying.
Sema amen.
Amen.
Nimekuja kwa neno la Jehova ya kwamba kuanzia leo nafunga kinywa kusema mambo ya kishetani.
I've come with the word of the Lord from today. I bind the mouth of not only the words of the devil.
Kuanzia leo utazungumza mawazo ya Mungu, si mawazo yako.
You shall speak the thoughts of God. It's not your thoughts.
Wakorintho wa kwanza sura ya 30, malizie pale.
First Corinthians,
Utawaza yaliyo juu.
you think of the heavenly thoughts.
Utawaza yaliyo juu.
You only think the thoughts of above.
I came to tell you
Nimekuja kukwambia,
that you need to understand these things.
unataka kuelewa hivi vitu vya muhimu sana.
These things are very, very important. Am I talking to someone?
Je, naongea na mtu?
Very, very important.
Ya muhimu sana.
The word of God has been spoken, taught, or rever taught, you have been taught
Neno la Mungu limeongelewa. Usifanye. Umeambiwa
to speak the same thing God has spoken.
kuongea kila kitu Mungu ambacho amesema.
That's why we teach.
Ndio maana tunafundisha.
That's why we preach.
Ndio maana tunahubiri.
That's why we prophesy.
Ndio maana tunatoa unabii.
So that when you heard,
Na unaposikia
you speak it.
unakiongea, unakisema. Wakorintho wa kwanza 33.
Sura ya kwanza 30.
First.
Anzia 29, 30 na 31. Usikie maneno hayo. Kuna watu mtafuata mifumo yenu, lakini mtakula matunda ya vinywa vyenu. Usifuate mfumo wako. Mawazo yako hayafai.
Don't follow your thoughts. Your thoughts, they are not worthy.
Mawazo yako yanakuonyesha ulivyo.
Your thoughts, they are showing the way.
Lakini mawazo ya Mungu yanakuonyesha Mungu alivyo.
But the thoughts of God shows the way God is. Verse 29. That no flesh should glory in his presence.
Hebu soma kwa Kiswahili tafadhali. Naomba kila mtu asikilize.
Listen.
Ndio namalize.
And this is when I'm concluding. Soma 29 kwa Kiswahili.
Mwenye mwili awaye yoyote asije akajisifu mbele za Mungu.
Maana yake unajua nini?
Do you know the meaning?
Usianze kujisifu.
Don't praise yourself.
Wewe ambaye una mwili.
You who has got a body, don't glorify yourself.
Uwezi. Una kiwango.
You have the limit.
Lakini sasa hebu sikiliza.
But listen,
Mstari wa 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu.
Hebu sema niko ndani ya Kristo.
I'm in Christ.
Kuna mtu aseme, hebu sema niko ndani ya Kristo.
I'm in Christ.
Hebu sema niko ndani ya Kristo. Hebu sema kwa yeye niko ndani ya Kristo.
To him, I'm in Christ.
No, maombi simple nilipokuwa nasongea jana. Unajua niliombeje? Kuna watu si umerogwa. Wewe unajiona uko salama lakini umerogwa.
You are witched.
Usikilize.
You think that you are okay. You have been witched.
Ungesikia nimekisikia ili nije nikifundishe. Ndio ungejua umerogwa. Shetani anataka uwe vile vile.
The devil wants you to be just the same the way you've been.
Una hela vile vile.
You don't have money just like that.
Na ndio mnaotusumbua kanisani.
You are the people you are giving us difficulties.
Mtu kama anajishika mfukoni, akitoa hivi, kumbe mtu alikuwa anajishika tu. Unajua alitaka kukupa hela.
You saw some.
Unakwazika kwa nini hajatoa hela?
Hallelujah.
Money, it's wealthy.
Niwaambie kitu.
Can I tell you something?
Hii safari tulikuwa tumeenda, nikaa nimetumia hela nilizokuwa nazo, nikaa nimetumia. Sina fedha za kuendea kule nani huko Songea.
Songea. I didn't even have money to travel going to Songea.
Mtu akanipigia simu.
A person called me.
Akasema hivi, natoa gari langu.
He said this, I'm giving you my vehicle.
Na kupeleka kule Songea.
I'm taking you to Songea.
Akame kuja kuangalia. Kwa sababu nilikuwa na hofu kwenye moyo.
I was scared in my heart.
Nikaangalia kwenye gari yake kama kuna mafuta.
I saw in the vehicle if there was fuel.
Nikaona tanki limejaa.
The tank was full.
Nikamshukuru Mungu.
I started thanking God. Amen.
Tumefika Songea.
We reached Songea.
Tanki limeisha.
The tank was empty.
Utamwambia jaze.
Can you tell the owner of the vehicle to fill in the tank?
Mimi naambia maisha yangu the way ninavyoishi.
I'm telling you the life that I'm living.
Utamwambia aliyekupeleka ajaze.
Can you tell the one who has taken you to fill in the tank?
Baadaye akasema mafuta yameisha.
Oh, later on he said the fuel is finished.
Nikamwambia tutaweka baadaye.
I said we'll fill it later.
Nikamzungusha zungusha wewe ili tusipite karibu na shell.
I made him go round, round for us not to pass through the filling station.
Wachungaji nao ni wajanja. Nikamzungusha zungusha ili
We were going round here and there not to pass through the filling station.
baadaye
Later on,
nikaona niombe.
I started asking.
Nikaona niombe.
I say, let me pray.
Nikaita fedha.
I called money.
Kwa sababu nikajua ile tenki ili lijae linahitaji 300,000.
For that tank to be full, we need about 300,000 shillings.
Nilikuwa na 500 imeshaisha na haipo.
I had about 500 shillings. It was finished. It was done.
Nikagundua ile tenki ili lijae linahitaji 300,000.
That tank to be full, we need about 300 shillings.
Nikapiga magoti.
I knelt down.
Nikamwambia Mungu nataka hela.
I said, God, I want money.
Na ninaamuru hizi fedha
And I command this money to fill in the tank to come.
za kujaza mafuta zije. Zije.
To come.
Kwa yule jamaa anataka kupita ile barabara ya ambako kuna sheli, nikampitisha.
That man, he wanted to pass through the road where there's a filling station.
Kwa sababu akili sasa nikampitisha sehemu nyingine ambayo sio ya nani.
For the filling station.
Nilipofika nikawakuta wote tulikuwa tumetoka huko, nikawakuta nikaanza kuomba.
When we reached there, when we reached there, we found the people that we went with.
Uwepo wa Mungu ukawa umeshuka.
We started praying and the presence of God came.
Nikaanza kuworship ndani.
I started worshiping him.
Nikaanza kuworship ndani.
I started worshiping inside.
Nikaanza kuabudu.
I started worshiping.
Nikaanza kuwaombea wale watu.
I started praying for those people.
Nikaanza kusema niko ndani ya Kristo.
I started saying, I'm in Christ and I have this money.
Ninazo hizi hela. Niko ndani ya Kristo.
I'm in Christ.
Ninazo hizi hela.
I have this money.
Ninapomaliza maombi, kuna mtu akanisogelea.
When I finished praying, there's this person who came closer.
Akasema nataka nikununulie mafuta.
I want to buy fuel for you. Amen.
Nakueleza.
I just told him.
Akasema nataka kununulie mafuta.
He just said, I want to buy fuel for you.
Nikamwambia, akaambia sasa vipi?
I said, what can I do?
Nikuhamishie kwenye simu yako au akakutolee?
Can I give you in your phone? Or maybe they just got it from.
Nikamwambia vyovyote wewe unavyotaka, madamu mimi hela zifike kwako.
Whatever you can do, as long as I need that money.
Kama ni kwenye simu zije, kama ni keshi zije.
If it is through the phone, if it's cash, let it come.
Lakini kwenye keshi nako naonekana ogopa double favor atazipunguza. Ukioa huko peke yako,
When you marry, you are not alone, you are two.
Ukijifanya huko peke yako na wakati mko wawili.
When you want to behave like you are one when you are married, when you are two,
Akazirusha kwenye simu.
he had transferred the money in my phone.
Nikaanza kumhimiza kwa kijana,
I said, you young man here, let's go to the filling station.
twende ukajaze mafuta.
With the boldness now.
Twende kajaze mafuta.
And then we went and filled in the tank.
Tukaenda pale.
We went there.
Akamwambia shilingi ngapi? Nikamwambia jaza kabisa hadi mwisho.
He asked for how much. I said, just fill it.
Huwezi kusema hayo maneno kama huna kitu mfukoni.
You can't say that to those words if you don't have anything in the pocket.
Nikamwambia jaza hadi mwisho.
I said, fill it to the full.
Anajaza, niko hapa.
Filling it, I was just there.
Ila zilipoanza kufika kwenye 90 na kitu hivi, roho ikaanza kudunda, ikasema isiwe kazidi kwa sababu nilikuwa sijapiga mahesabu.
When it started reaching in
Sasa Ninachokizungumza ni hiki.
What I'm saying is, I want you to understand.
Naomba mnielewe vizuri. Vitu vyote mnavyoviona vinatokea kwenye maisha yangu
Everything that you see that happened, sio kwa hela, kwa cash.
it's not cash. Ni fundisho la kweli.
It's the true teaching.
Kuna watu wana mahubiri mazuri lakini hayaleta matokeo.
There are some people have got good teachings which doesn't bring the outcome.
Yanakutia tu moyo.
They just make you happy.
Ninaona ukiinuka.
I can see you lifted.
Ninaona ukifanikiwa.
I can see prospering.
Naona ukiongezeka.
I can see you increasing.
Ninakuweka kazini.
Me, I'm putting you into the work.
Anasema usiangalie mwili wako.
Don't look at your body.
Huwezi kumpendeza Mungu katika mwili.
You can't impress God through your body.
Unampendeza Mungu kwa imani.
You are impressing God by your faith.
Imani ni nini? Ni kukubaliana na lile neno alilolisema na kusema alichosema kwenye Biblia, anachosema kupitia Ephraim, anachosema kuhusiana na unabii wote unaokuja kwenye maisha yako, na wewe useme.
What is it? Accepting with the word that and saying what he said in the Bible. What he said through Ephraim. What he said through every prophet say.
Hebu sema amen.
Amen.
Malizia hapo sasa, nimalize hapo nikuombee. Reka shandarabasaya.
Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo.
Every limitation be broken, be overshadowed in the spirit today.
Nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa siku.